Okay, sasa kwenye video hii tunakwenda kufanya some demonstration kupitia model ambazo tumeziandaa, na hapa tutatumia PHP Artisan Tinker ambayo ni kama testing ya model zetu kuona kitu gani ambacho tunaweza tukakitegemea kutoka kwenye database kupitia model. Lakini kabla hatujaenda kwenye Tinker, ngoja nije hapa tujaribu kutengeneza dummy data. Nitatengeneza tu ovyo ovyo mara moja. Yes, kama unavyokwisha kuona tayari tumepata test data, tuna category moja. Nikienda hapa tuna posti moja na vile vile unaweza kuona tuna user mmoja. Kwa hiyo tumekamilisha kupata test data. Tunataka tutumie zile model zetu ku access sasa hii taarifa ambayo tumeiweka kwenye database. Kwa hiyo nitarudi kwenye terminal na hapa nitaandika PHP artisan tinker. Hii ndiyo testing environment ambayo tutatumia. So hapa kwenye Tinker nitachofanya kwanza nitaangalia users wote ambao nilionao. Kwa nitatengeneza variable ya users, kisha nitasema user, kisha hapa nitasema nipatie user wote. This is equivalent kusema select all, select star from users table. But hapa tunaandika users colon colon all, which means the same way. Kwa hapa nitapata users wote waliopo kwenye database. Ninakwenda kuangalia user mmoja ambaye nina ID yake nayoifahamu. For this case ni ID namba 1, of which kule kwenye SQL unaweza kuandika kwamba whereby select from users whereby ID ni sawasawa na kitu fulani ambacho umekiweka. In Laravel tutaandika kwa urahisi tu kwa kutengeneza variable ya user, kisha nitasema sawasawa na model ambayo nimeitengeneza, then nitasema find, na hapa nitapitisha value ya moja au ile ID ambayo nataka kuitarget, of which unaona ni kitu kimekuwa kirahisi, hamna where, hamna nini. Laravel behind the scenes inafanya hiyo kazi kwa ajili yako. Nikibonyeza enter na nitapata result ambayo ninaitaka. So in addition to that, nataka tuangalie sasa ule uhusiano uliopo kati ya category pamoja na post. Anyways, ngoja tuiangalie hiyo. Sasa hapa nitatengeneza variable categories. Aha, categories, na hapa ninataka kufanya the same ambacho nikifanya kwenye users kwa kuita categories zote. Kwa hapa nitasema hivyo na kusema all so that we can see. Okay, na nikitaka kufanya hivyo hivyo kwenye post nitakuja na nitasema hapa post na post tu, kisha nitasema all. Lazima colon ziwe mbili. Nitasema all na nitafunga, nitaweka semicolon, nitaziona post zote. So in essence hapa ninachofanya, I'll do that like the select all and everything, but tunataka tuone ule uhusiano kutokea pande zote mbili. That's my interest. Kwa hiyo hapa nitaenda kwa kutengeneza category, kisha nitasema hii category yangu itakuwepo ninatafuta category yenye value ya moja, ID yake ni moja na nitaipata. Then hapa basi nitaweza kusema category na nitaweza kuona post ambazo ziko associated na hii hapa. Kwa nikifanya hivyo nitaona post ambazo ziko associated na hiyo hapo. Nataka niende upande wa pili sasa kwa kutengeneza variable ya post, kisha nitavuta, nitasema post na kuweka find hii hapa category moja, post moja iliyopo. Then nitataka kuangalia category yake kwa kusema post, kisha nitataja niletee basi category ambayo ndio nina belong kwake. Kwa baada ya kufanya hivyo nitaweka semicolon na nitaona category namba 1 ndio inahusika hapo. I think that's all ambacho nitaka nikuoneshe kuhusu relationship na models na how we are expecting to use this one tukifika kwenye higher level, kwenye controller na kumuonesha user vitu gani ambavyo viko behind the scene. It's like the whole new SQL ambayo unaweza kuinteract nayo kwa urahisi zaidi. Kwa hiyo tuonane kwenye video ijayo. I'm exiting right now. I see you on the next video.